Sasa hawezi akanielewa. Eh? Monitoring spirit ni mapepo machafu na ni madhabahu mabaya kabisa. Itachunguza yule mteja anakupeanga pesa vizuri, yule mteja ambaye anatoanga pesa nzuri, inakuja inakamata yule mteja. Eh? Inatafutanga yule mtu ambaye yani anaweza kuinua kibiashara, yule mteja ambaye anaweza kukuambia wengine habari zako, inakuja inashika huyo mtu, basi watabaki pale. Nikaona Yoshua kuhani mkuu, Zekaria chapter 3 ama ni 4 hapo, amevalishwa nguo chafu sana. Shetani asimama upande huu na malaika upande huu. Basi huyu alikuwa amevaa nguo chafu, huyu shetani amepiga huyu na nguo chafu, na nguo chafu, elewa kwamba mtu kama huyu hana chakula na hana makao. Basi wakati hii pepo iliondolewa, akapewa zile nguo zingine. Mi naongea hapa habari za Yesu Kristo kubadilisha maisha ya mtu. Naongea habari za Yesu Kristo kuchange life ya mtu, na ya kwamba mtu amedharauliwa na amedharaulika katika familia, na mtu ambaye hakuhesabika mahali, uanze kuhesabiwa wewe ni mtu kwa jina la Yesu Kristo. Mtu ambaye aliyatengwa na marafiki kwa sababu ya kukosa pesa, kwa sababu ya kukosa maisha mazuri. Maana wakati mwingi, wakati shida zinaingia katika maisha, basi watu hutengwa na watu hukaa katika. Nataka nikuelezee, umasikini hautokae na Mungu, na hii mateso tokae na Mungu. Kuna mkono wa mwanadamu ambao uko pale, na nataka hizo pepo zikufe leo kwa jina la Yesu Kristo. Nataka hizo magonjwa zikuondokee leo. Nataka hiyo mtu ambaye alituma 3 years ago na alichelewa, Bwana akaweze kuleta na wengine wengi, maana shetani atalipa kile ambacho aliweza kupanda kwako. Eh? Hivi hivi tu mtu anaboeka na hata anaanza kuchukua simu yako bila sababu tu bana. Eh? Wewe ushaona hiyo? Hivi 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 tu mnaanza vizuri, kifika mahali anaboeka na wewe. Eh? Anaanza kuongea zake na anaanza kulenga simu zako. Na unapata hii jambo imeendelea sana. Si ati ni kitu ya sai. Mtu asome Biblia hapo. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana. 16 verse 13. Sasa tuangalie maandiko vile inasema. 16 verse 13. Biblia inasema, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura. Ha? Nikaona roho tatu za uchafu zilikuwa zinakatwa. Ha? Zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule nabii, cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizi ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Hizi ndizo roho za uchafu zilizofanana na vyura. Na Biblia inasema hizi ndizo roho za mashetani. Eh? Wale watu nakutana na wao katika maisha hii ya kuombea watu hapa. Yaani ni watu, kwani hii magonjwa inatokanga wapi? Kwani hizi shida zinatokanga wapi? Eh? Kwani haya mambo inatokanga wapi? Unapata kwa familia watoto ni watu wote ni wagonjwa kabisa. Na hii pepo inakuja ukalia pesa hivi, acha nikalie pesa. Sababu maana nimejua hii pesa wameweka wakuja wanunue plot. Hii pesa wameweka wakuja weke biashara. Wacha sasa tubadilishe tuweke magonjwa. We kama hujaipanga kitu na itimiangi. Eh? Leo nataka itimie. Huu ni mwaka mwingine nilikuwa naongea na wazee, hii mwaka hakuna kulala. Hai? Hakuna kulala hii mwaka. Huu ni mwaka mwingine. Kama uko unajua kuna kitu iko ndani yako, itaanza kufanya kazi kwa jina la Yesu Kristo. Kama unajua kuna talent fulani iko ndani yako, itaanza kulipuka. Kama unajua kuna kitu ambayo iko ndani yako nafaa kusaidia na ije kusaidia, itaanza kufanya kazi kwa jina la Yesu Kristo. Mimi nakuhubiria injili ya ukweli na utaona ikifanyika. Hizo ndizo roho za mashetani ambazo zinafanya kazi katika, zikitoka katika kinywa cha nabii wa uongo, na nabii wa uongo ni mganga.
Nabii wa uongo, eh? Ili kuendea mataifa kwa uongo na kuwadanganya. Bwana asifiwe sana. Wacha tuone. Na ukienda kwa waganga utapata kuna kioo tu. Mimi sikuenda lakini naionanga kiroho. Eh? Utapata kuna kioo hapa tu wanaangalia ndio huyu. Na hiyo kioo utaangalia, mimi nakuhubiria habari za deliverance mpaka Yesu akuje, maana hiyo ndio nimeitiwa. Wewe kuona habari wanasema ati mtu amepita hapo kwa duka. Hiyo duka yake ni mlango ni kubwa kuliko hii. Kwanza ile inavulanga rrrr, inapananga hivi. Eh? Na maandiko iko hapo kubwa, yani inaandika hapo topic fish hapo imeandikwa hapo. Yaani mtu anapita hapo anasema nimesimama hapa, kwa nini mmefunga? Eh? Na akifika hapo anapiga simu. Naambia mimi ndio nimepata mmefunga ama alikuja. Eh? Alikuja hapa ama alipiga simu? Alipiga simu sasa tumefunga. Yaani wanaweka pasia. Hiyo wewe unaona aje kama mlango ya duka kama hii, yani kama hii. Mtu anapita hapo na hataona. Wewe utaniambia nini wewe? Wewe niangalie hii kauso kadogo hivyo, haitoshani na hii mlango. Utaonekana? Eh? Na hataona, yani hivyo hivyo tu. Hivyo ndivyo biashara zinadhoofika, zinasambaratika, mambo yanasambaratika kama si Mungu akuja akutetee. Eh? Sasa unaelewa? Mbona unapita kwa biashara unasema mbona mlifunga biashara? Yaani macho inawekwa pazia usione, usione hii hapa kuna kazi. Unapeleka makaratasi kwa kule kwa kampuni, eh? Huyo atatafuta jina yako akose. Wewe uniambia jina yako ndio tu kikakosekana. Eh?
Ni ukweli.
Na ulipeana mpaka siku hiyo ndio akaangalia, ai na mbona haiko? Unakumbuka ile siku ya passport, ile delivery tulifanya? Barua yako ilitoka, walisema wameficha. Naye passport yangu hiyo ndio sababu ilisema ndio hii hatukupei. Sasa after kufanya hiyo deliverance nilipata message saa 11 asubuhi. Ndio tumefanya saa 1 ya jioni na saa 11 nilipata message kutoka Sheria House, endea passport. Si Sheria Nyayo House. Endea passport yako. Na hiyo mjinga ana shetani ana adabu, ananiambia ndio hii. Nimeweka hapo nyuma, nimeweka hapo nyuma. Sasa akasema lete. Na ni kweli ika happen asubuhi yake ndio hiyo simu. Na hata kufika huko siku ng'ang'ana. Bwana asifiwe sana. So ni roho ambazo zinafanya kazi katika maisha ya watu na zinagandamiza watu ili wasiweze kufikia maisha yao ya kesho. Uishi maisha ya kutabika na kuhangaika. Ninaziua leo kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna moja itabaki kwa maisha yako. Tutakatakata zote, tutatuma moto kwa nyumba yako, certificate zako, tutatuma moto kwa nyumba yako. Nitatuma moto kila mahali, zitakufa leo in Jesus name. Kuna moja ambaye itabaki leo. Tutaziua mahali ushago zimechimbiwa kwa gate yenu, mahali zinafly kwa anga, mahali popote zimejificha leo zitawaka moto, zitaachilia huyo ambaye anafaa kusaidia na atakuja kukuinua kimaisha. Upigiwe simu uende kazi, upigiwe simu uende interview, biashara yako inoge kabisa na upatane na destiny connector. Macho ya mchawi itatoboka kwa jina la Yesu Kristo. Na kuambia magonjwa yamewekewa na moto spirit, hiyo magonjwa itatoweka na utakuwa mzima. Pesa ambazo walipangia ziishingi kwa magonjwa, ziishingi kwa madeni, pesa ziishingi kwa njia ambayo hujui. Pesa yako itakuwa free leo kwa jina la Yesu Kristo. Nasema pesa yako itakuwa free leo kwa jina la Yesu Kristo. Pesa yako itakuwa free leo kwa jina la Yesu Kristo. Ujenge na pesa yako, weke biashara na pesa yako, ununue gari na pesa yako, usomeshe mtoto na pesa yako, wala pesa yako itaenda hospitali, utaitumia kwa jambo inafaa. Mikosi na njaa itaondoka, mikosi yote ya kila aina, watoto kuumia itatoweka, magonjwa itatoweka, rejection itaenda, utakuwa free kwa jina la Yesu Kristo. Wewe moto spirit, uchomeke kwa nyumba zetu, uchomeke kwa njia zetu, uchomeke kwa anga yetu, waachilie destiny connector wetu, waachilie wazungu na wachina tufanye kazi, waachilie tufanye huduma, waachilie watu waende mbali.
Wewe monitoring spirit umejificha ndani ya watu, na command fire on you, ukachomeke na waachilie, nyumba zao, waachilie maisha yao. Roho za lizard na konokono, naona zikichomeka na moto, zitatoweka kwa manabii wa uongo, zitatoweka kwa waganga, zitaachilia biashara yako. Yule ambaye alikuwa amefungwa miaka 7 na bado miaka inaenda na hamjai patana, mmekuwa mkizungukana hapa. Mimi nakwambia Mungu atamleta kwa njia usiyojua. Mtakutana naye kwa matatu ukienda town, mtakutana kwa mitandao ya Facebook, mtakutana kwa mitandao, na huyo destiny connector yako. Maana fire ya Mungu itaanza kuwa wachawi, fire ya Mungu itaanza kuwa mortal spirit. Zingine ziko ndani ya marafiki zako, wanakuja kama upelelezi, watafika kwako wapigwa na confusion, macho yao itatumika kukuona. Kila kioo ambayo inatumika kukuangalia, hiyo kioo inapasuka leo, hautapia kwa hiyo kioo. Mahali walizika pesa yako siku ya leo, na kuambia hiyo pesa itafunguliwa na utatoka hapo ukiwa free. Kuna pesa ya mtu itaanza kumsaidia, na customer wengine ambao wataanza kukuja, utaanza kuona biashara imeleta wateja wapya, utaanza kuona umeanza kuongeleshwa na watu wapya, utaanza kuona kipendeleo kazini, utaanza kuona marafiki wengine wameanza kukupenda tu, na hujui nini ambayo ina happen. Bwana atakuletea marafiki wako na kazi, marafiki ambao ni mamanager, marafiki ambao ni masupervisor, marafiki madaktari, marafiki wa kiserikali. Utakupatia marafiki ambao wako na maono, maana already mortal spirit imekufa leo, na lazima utapata kile ambao unahitaji. Mimi nakwambia 2023 lazima maisha yabadilike, lazima tutoke kukaa mahali pamoja, lazima watoto wako wakae vizuri, wasome shule nzuri kama za matajiri. Nakwambia utadaiwa school fees tena, madhara itaondoka, tutawapiga na upofu. Nakwambia moto utawaua kwa jina la Yesu Kristo. Anayetumika kukuchunguza kila siku, anakuamkianga kwa nyumba yako, anakuamkia kwa biashara yako, ataanza kukuongopa, hata kukusalimia tena, hata kuja kwako tena. Mungu ataleta warafiki wengine ambao watakusaidia, watakuinua, watakujenga, watakubariki, watakuambia njia ndio hii, watakuambia kazi ndio hii, watakuambia enda na huyo mtu ni mzuri, atakupeleka kazini. Monitoring spirit, kule ulipeleka CV zako, mimi nakwambia natuma fire kwa hiyo ofisi. Lazima hiyo CV iachiliwe, lazima hiyo manager afunguliwe macho, huyo CEO afunguliwe macho, namba yako ya simu ionekane, kitambulisho yako ionekane, na kuambia vitu zako zionekane, waachilie document zako. Kwa jina la Yesu Kristo, hizo nyoka zitakufa na moto, hizo chura zitakufa na moto, hizo devil worshiper watakufa na moto. Lazima waachilie maisha yako. Kule kwa mganga wataenda, watapata mganga alihama, watapata mganga aligonjeka, watapata mganga nyoka ziliisha. Kwa jina la Yesu Kristo, gari zingine zitapata panja safarini, wakienda kutafuta mauchawi. Gari zingine zitaangukia barabarani. Deti ya kwenda kwa waganga, wengine watakuwa wagonjwa. Mungu atabadilisha mipango yao iwarudie, maana kila hanga na kila roho ambayo inatumika kumweka maisha yako siku ya leo, na kuambia leo wako taabani, watakufa na moto kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna pepo ambayo itabaki. Lazima ukuwe free katika maisha, lazima uone Bwana kwa haya maisha. Manabii wote wa uongo na pastors wa uongo, na kuambia watakufa na moto. Monitoring spirit zote zitakufa in Jesus name. Shangilia Bwana kwa makofi. Lazima uende mbali kwa jina la Yesu Kristo. Licha ya kwamba kusema kuna njaa, ati kusema maisha imeenda hivi, na kuambia kwako kutakuwa na matunda, kutakuwa na maji baridi, na kutakuwa na chakula ya kila siku. Mtoto wako hataomba chakula kwa jirani, maana mtakatifu wa takatifu ndiye amesema yeye ni Baba atupaye chakula, yeye ndiye mwenye uhai wetu, hatutapungukiwa na chochote. Na kuambia atakuwa na sisi. Watatega mitego mbele yako, vunjike mguu.
Nakwambia yote itavunjika. Watakuchimbia shimo waingie wenyewe, watakutabiria mabaya mabaya warudie. Every mortal spirit katika maisha yako tunaipiga na upofu, tunaipiga na fire, tunaipiga na moto nyumbani, tunaipiga na moto iende kuzimu. Iachilie manager wako, iachilie CEO wako, iachilie maisha yako. Vioo zao zitakuona tena, macho yao itakuona tena. Utaiapia mahali kwa macho yao kutoka leo. Nakwambia utaapia kwa nyungu yao leo. Napasua hizo machupa kwa jina la Yesu Kristo. Napasua hizo nyungu kwa jina la Yesu Kristo. Napasua hizo vipepeo natumia kumota maisha. Roho za mbele na makunguni zote zinaenda kuzimu, maana Yesu atakuinua. Kuna nyumba hapa imejaa mamende nyumbani, kuna nyumba imejaa wadudu nyumbani. After ibada hii utatafuta hii mende utaziona, utatafuta hizo maizo utaziona, utatafuta na utaziona, maana zitakuondokea. Nyumba zingine zimejaa mapanya, umejaribu kuweka sumu na zikufange. Fire iko huko sasa kwa nyumba yako. Utatafuta hizo mapanya utaziona, zitakufa na moto kwa jina la Yesu Kristo. Vitu zingine zinakula vitu zao kwa nyumba. Unapata nguo imekatwa kiraka, unapata nguo zingine si nini imelalia kule. Maisha leo inabadilika. Naweka fire kwa suitcase yako, naweka fire kwa mfuko yako, naweka fire kwa pilo yako, naweka fire kwa kitanda yako, naweka fire kwa watoto wako mahali wamejificha. Fire inawagonga, watakufa in Jesus name. Salimia mwenzako high five. Ukipanga kitu hivyo, haki yako ukulange chakula chenye unataka. Ati ukikula pizza unapiga budget. Hai, nikikula hii unga itaisha. Kwenda kabisa. Kwani hao wanakula ndio wana tumbo, sisi hatuna tumbo. Ukikula nyama unapiga mahesabu.